Wote washirika wa Usense wote tunashindana, wote tulikuwa tunashindana mwaka 2024 wote, lakini wanasema kwamba katika kushindana huko, lakini anayepokea tuzo ni mmoja. Yaani mnashindana, mnakimbia wote, mnakimbia wote, mnakimbia, lakini mwisho wa siku anayekuja kupokea tuzo ni yule wa kwanza. Kwenye mambo ya kiroho tunataka tushindane wote, tukimbie na tupokee tuzo wote, tukamwone Mungu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Pasipo kupiga mbiu, kushindana, kupambana, huwezi kupata. Yaani usipojibidisha kwenye mambo ya kimungu, watumishi wa Mungu, usipopiga mbiu, usiposhindana katika ulimwengu wa roho, usipopiga vita vizuri katika ulimwengu wa roho, huwezi kupata. Utakuwa unasikia tu mwenzako ameinuliwa ni fulani. Hapa kuna waimbaji ambao Mungu anakwenda kuwainua. Kuna mwimbaji anaimba wimbo wa picha nzuri sana kwamba yaani kwa Yesu, kwa Yesu ni wapi? Ni mjini. Hivyo ni vipaji ambavyo ni sauti, ni maono ambayo Mungu ameweka ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima kushindana. Kitu chochote ambacho ni kizuri, shetani hawezi kuruhusu ukinyang'anye, ukichukue kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimuuliza Mwasandube ni nani, kwa kifupi tu naweza nikakwambia kwamba Mwasandube ni mtu wa vita toka kuzaliwa kwake, toka enzi za utoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kukutana na vita kama ya kwangu, inawezekana hujawahi. Hakuna kitu ambacho shetani anaweza akakuruhusu wewe ukichukue kiurahisi. Katika historia mimi ya maisha yangu, hakuna jambo ambalo niliwahi kulipata kiurahisi. Alipo. Kila jambo kulikuwa na mapambano, kulikuwa na vita, kulikuwa na ngumi zinapigwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngumi zinapigwa, zinadundwa, navuka. Nikianzia tu historia tu jirani tu hapo form 4. Siku ya mtihani biki inabadilika, inatoa wino wa kutosha, ni mpaka ile pepa ya kujibia inachafuka kabisa na wino. Ni mashindano hayo. Shetani hawezi kukuruhusu wewe tumalize form 4 kiurahisi. Biki hajawahi kumwaga wino. Siku hiyo biki ilikuwa inamwaga wino kiasi cha kutosha. Mpaka mimi mwenyewe nilikuwa najionea huruma. Sasa hii biki inamwaga wino na ninayo moja. Familia zetu mnazijua. Niliongea nini? Nimeenda chuo cha ualimu. Nimesoma chuo cha ualimu Sumbawanga. Mapambano ni yale yale. Shetani hataki nichukue cheti certificate ya ualimu, hataki. Lakini kwa nguvu za Mungu nikashinda, nikapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda kusoma shahada ya kwanza, maana yake degree ya kwanza. Dakika ya mwisho kabisa nataka nimeshamaliza, shetani anataka kunyang'anya ile degree kwa nguvu, ainyang'anye nisiipate. Mimi nakumbuka kwenye mahafali nimevaa majoho, lakini jina langu halikusomwa mimi. Na nilikuwa nimealika na ndugu wamefika wako pale. Jina halijafanya nini? Halijasomwa. Lakini kwa neema ya Mungu hawakujua wale ndugu. Nimevaa joho kabisa. Katika orodha ya majina wanaoitwa kwa kuhitimu sijasomwa. Nikavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Huwezi kupata pasipo kushindana. Nimeingia, nimeenda kusoma tena shahada ya pili sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema masters wale wenzetu wa kule Europe. Nifanye utafiti wangu vizuri, nimemaliza mapema na nilikuwa na hamu ya kuipata hiyo degree mapema. Kwa hiyo nilifanya bidii sana. 2015 nilikuwa nimemaliza kila kitu. Nikawasilisha sehemu husika. Nasubiria matokeo, hakuna. Kimya. We jamani, kuna nini? Mbona nasikia yako nasaishaga kwa miezi miwili mitatu mtu analetewa matokeo yake. Kimya.
2016 ndio akili zinafunguka. Hapo tumeingia maombi na mke wangu. Mke wangu naye ameingia maombi, amepiga kwa nguvu, ameshindana huko. Kuna nini? Kwa nini mume wangu iko hivi? Ndipo akili zinafunguka sasa. Bwana, fanya ufuatiliaji kule ulikopeleka kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka hapa nikaenda Dar es Salaam, makao makuu ya hicho chuo. Nikafika pale. Jamani, mimi hapa nilileta kazi yangu. Nilileta kazi yako hapa. Hatujaiona hiyo kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujaiona. Basi ikabidi waende kukagua, waka kuna daftari maofisini, mtu anapokuwa anafika mgeni, kuna sehemu anatakiwa saini. Akisha saini ndipo sasa anawasilisha kama ni kazi au kama ana shida na mtu anaenda kumuona. Si mnajuaga iko hivyo kwenye maofisi yetu haya. Pale mlangoni wako kuna daftari la kusaini. Wakaenda kaangalia daftari kukuta kweli tarehe fulani mimi kazi nilileta pale. Yule bwana akaenda kutafuta akaikuta ile kazi imetulia kabatini, tuli kama maji iliyoko mtungini. Imetulia. Hakuna aliyegusa, aliyepitisha wino wake wa kusaisha. 2016 hiyo. Nilitaka tu nikupe kwa ushuhuda kidogo. Ni mambo mengi ambayo mimi Mungu amempitisha. Lakini niliweza kuvuka kwa sababu ya kupiga mbiu. Ili nifanye nini? Nipate. Nilipambana kwenye ulimwengu wa roho. Nilipambana, nikapambana, Mungu akanivusha. Mwaka 2025 ni wakati wa kila mmoja kwenda kushinda. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Kila mmoja lazima avuke, atembee vizuri kwenye mwaka huu. Kama kuna mambo yalikusumbua, kaza msuli, piga ngumi za nguvu mwaka huu, utapata kwa jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo shetani amekuzuilia mwaka 2025. Amekuzuilia. Mwaka huu ni mwaka wa kukaza msuli, kupambana, kupiga mbio, kuhakikisha kwamba unapata hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Anayeshinda ni mmoja. Wanapiga mbio wengi, anayeshinda ni mmoja. Lakini kwa watakatifu lazima wote tushinde. Lazima tuhakikishe wote tunamuona Mungu katika maeneo mbalimbali. Katika maeneo ya kiroho tunamuona Mungu. Katika mambo ya kiuchumi tunamuona Mungu. Katika afya tunamuona Mungu. Kwa watoto wetu tunamuona Mungu. Watoto wetu lazima wawe vichwa wasio mikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwaka wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anasema pia tujiangalie, kwamba wakati unapiga mbio unapambana, ujiangalie pia